Asanti kwa sababu ya kuwa pamoja nasi. Asanti kwa sababu una mpango kuhusu maisha yetu, una mpango kuhusu changamoto ambazo tunazipitia, una mpango kuhusu maisha hata ya jamii zetu na hata ya kanisa. Na tunasema asanti tunapokuabudu asubuhi ya leo. Tunaomba kwamba utakubali dhabihu kutoka kwetu iwe kama manukato. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Wewe ni Mungu mkuu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, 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 unaweza Yesu, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Yesu, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Yesu, unaweza, unaweza Bwana. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, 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 unaweza Yesu, unaweza, unaweza Bwana kuokoa, unaweza, unaweza, unaweza Yesu, unaweza, unaweza Bwana kubariki, unaweza, unaweza, unaweza Yesu, unaweza, unaweza Bwana kudumisha, unaweza, unaweza, unaweza Yesu, unaweza, unaweza Bwana kuokoa, unaweza, unaweza, unaweza Yesu, unaweza, unaweza Bwana kutuponya, unaweza, unaweza, unaweza Yesu, unaweza,
Unaweza Bwana.
Wewe
Wewe
ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza kudumisha,
Unaweza, unaweza,
unaweza Yesu, unaweza, unaweza Unaweza,
Bwana. Unaweza, unaweza, unaweza Yesu.
unaweza, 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 Unaweza kutudumisha, unaweza kutuongoza Bwana, unaweza yote.
Unaweza, unaweza Bwana.
Na tunapokuja mbele zako tunasema kwamba unaweza, kwa sababu wewe unaweza yote ambayo tunapitia Bwana, tunajua kwamba unaweza.
Unaweza
Ambayo tunapitia. Unaweza kutuhudumia Bwana, unaweza kutunenea neno ambalo litatutia nguvu Bwana katika yale ambayo tunapitia. Tunajua kwamba unaweza Bwana. Asanti kwa sababu ya kutuchagua, asanti kwa sababu ya kutukomboa Bwana. Umetuokoa, umetununua kwa bei kali Bwana. We give you glory. We give you glory. We thank you, Lord. We thank you, Lord. We give you glory. Wewe unaweza, kuna mwingine kama wewe. Tutaingia kwa kijito cha utakaso. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Viumbe vipya naona damu ina nguvu, imeharibu uovu ulionidhulumu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Ni neema ya ajabu kupakwa na damu Bwana Yesu, kumjua Yesu wa msalaba. Kijito Nimetakaswa mbele zako na kusifu. Niko mbele zako kukusifu, niko mbele zako kuinua jina lako, niko mbele zako kuabudu, kwa sababu umenitakasa. Mimi mwenye nilikuwa na dhambi, mimi mwenye nilikuwa nimejaa dhambi, kwa sababu ya hicho kijito nimetakaswa, nimekubalika. Nashukuru, nasifu, asante Bwana. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe na ombi langu,
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe na
uwepo wako,
uwepo wako Bwana uwe na
uwepo wako
Bwana uwe na
ombi langu,
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe na
uwepo wako,
uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami,
uwepo wako, uwepo wako,
uwepo wako Bwana uwe nami.
Ombi langu,
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami,
uwepo wako,
uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, Ametuahidi kwamba ataenda pamoja nasi. Uwepo wake uko pamoja nasi. Hata asubuhi ya leo tunaenda kusifu. Tutaimba hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Oh, hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaa. Hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu.
yoyote Silaha yoyote iliyotumwa
kwa njia moja au nyingine Itatawanyishwa kwa njia saba, haitafaulu. Silaha yoyote itakayotumwa kwa njia moja au nyingine itatawanyishwa kwa njia saba, haitafaulu.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu.
Hakuna.
Silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu.
Maneno maovu
Yaliyonenwa na walio hai na waliokufa chini ya maji na nchi kavu haitafaulu.
Maneno
Maovu yaliyonenwa na walio hai na waliokufa chini ya maji na nchi kavu haitafaulu.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu.
Hakuna,
Hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu.
Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna Mungu
Kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
Imba hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
Nimetembea,
Nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo.
Nimetembea,
Nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo.
Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe.
Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na gũtikagĩa.
Na gũtirĩ.
Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na gũtikagĩa.
Ndĩmũcarĩtie,
Ndĩmũcarĩtie guothe,
ngaceracera
guothe guothe, ngathiũrũrũka guothe guothe, gũtirĩ na gũtikagĩa.
Ndĩmũcarĩtie,
Ndĩmũcarĩtie guothe guothe, ngaceracera guothe guothe, ngathiũrũrũka guothe guothe, gũtirĩ na gũtikagĩa.
Tunakuabudu, haleluya, tunakuabudu, amena,
Tunakuabudu, haleluya, tunakuabudu, amen, amen.
Tunakuabudu,
Tunakuabudu. Amen, amen.
Tunakupa sifa,
Haleluya, tunakupa sifa, amen, amen.
Oh, tunakupa sifa,
Haleluya, tunakupa sifa, amen, amen.
Tunakurukia,
Haleluya,
Tunakurukia, amen, amen.
Tunakurukia,
Haleluya, tunakurukia, amen, amen.
Oh, tunakurukia, Amen, tutakuishia.
Haleluya,
Tutakuishia.
Amen, amen.
Oh, tunakuabudu.
Haleluya, tunakuabudu. Amen, amen.
Tunakuabudu.
Haleluya, tunakuabudu. Amen, amen.
Yes, Lord. Mataifa yote yanakufahamu kama Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa,
Usiyeshindwa, usiyeshindwa,
wewe ni Mungu usiyeshindwa,
usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa.
wewe ni Mungu, Makabila yote
Yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Makabila
Makabila yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa,
wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu
usiyeshindwa,
usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa,
usiyeshindwa,
usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Sisi wana wako tunakufahamu
Kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Sisi wana wako tunakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa,
usiyeshindwa,
usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Wewe
Usiyeshindwa.
Yesu, wewe haushindwi, wewe haushindwi, wewe haushindwi na lolote. Hakuna lolote ambalo zinakushinda. Unayaweza yote, uko na uwezo wote juu ya mambo yote. Na ndio maana tunakuja kukiri kwamba hakuna jambo ambalo linaweza kukushinda. Na kwa hivyo tukitoa yetu yote Bwana mbele zako, tunajua kwamba utayatatua, utahudumu Bwana, kwa sababu uko na uwezo. Give you all the glory, give you all honor. Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu. Niko na sababu. Nina sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuabudu. Nina sababu, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako, ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Haleluya,
Haleluya, nina sababu ya kukuabudu.
Haleluya,
Haleluya, nina sababu ya kukusifu.
Ukuu wako,
Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.
Haleluya,
Haleluya, nina sababu ya kukuabudu.
Haleluya,
Haleluya, nina sababu ya kukusifu.
Wako,
Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.
Uliniumba,
Uliniumba ili nikuabudu. Uliniumba ili nikusifu.
Kwa mfano,
Mfano wako.
Uliniumba ni sababu ya kukuabudu. Uliniumba,
Uliniumba
ili nikuabudu. Uliniumba, uliniumba ili nikusifu. Kwa mfano,
Kwa
mfano wako uliniumba.
Amen. God is good. God is good And all the time.
All the time. God is good and that is nature.
And that is his nature.
His nature. Wow.
Wow. Tumpigie Bwana makofi mazuri. Tumpigie.
Makofi mazuri, mazuri zaidi. Tukiomba kwamba tuweze kusimama ambao tumeketi, tuweze kumtolea Mungu zaka na sadaka zetu. Kwa wale ambao ni wageni, kabla tuingie kwa wimbo, kuna mifuko mbili hapa ya sadaka. Kuna mmoja uko hapa, kuna mwingine uko pale nyuma, na tuko na nambari pale ya account, sijui kama mnaiona, na tuko na ingine pande ile mahali unaweza weka zaka na sadaka. Na nitauliza wale ambao watusaidie kutuwekea pale account number iko pale, tuweze kutoa zaka na sadaka. Nikimpatia ndugu Njoroge atuendeleze. Asante.
Ni tabibu wa karibu.
Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima, ni dawa yake njema. Imbeni, imbeni malaika, sifa, sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka, jina lake Yesu, hatufai kuwa hai wala tutumai, ila yeye kweli ndiye atupumzisha. Imbeni, imbeni malaika, sifa, sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka, jina lake Yesu. Dhambi pia na hatia ametuchukulia, twenendeni kwa amani hata kwake mbinguni. Imbeni, imbeni malaika, sifa, sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka, jina lake Yesu. Uliona tamu jina la Yesu Kristu Bwana, yuna sifa mwenye kufa asishindwe na kufa. Imbeni, imbeni malaika, sifa, sifa za Yesu Bwana, pweke, pweke limetukuka, jina lake Yesu, pweke, pweke limetukuka, jina lake Yesu.
I think we can appreciate the worship of men better. Tuwapigie makofi mazuri. Asante sana.
Thank you so much, the worship team of men, kwa kutuongoza kutoka ibada ya asubuhi, ibada ya kwanza hadi wakati huu wa ibada ya pili. Mzee Ndimuli, leo kama utatulia kidogo tuweze kukuhudumia siku ya leo. Majina yangu ni Nicholas Misheni, nimeokoka. Mimi hudumu mahali hapa na ninashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Sijui kama tuko na wageni isipokuwa wageni wetu kutoka Kahawa West na kutoka Barcon. Kama wewe umetutembelea kwa mara ya kwanza, tunaomba kwamba uweze kuinua mkono, kunyosha mkono wako, tuweze kukukaribisha. Tutakwambia usimame, usiogope. Inua tu mkono wako. Tuko na wageni wengi na waona kule nyuma. Naona tuwapigie makofi mazuri. Tuko na wageni, ushers watawashughulikia pale. Thank you so much, Lincoln and the ushers, for attending to our visitors. Wageni wetu karibuni sana, mujisikie muko katika nyumba ya baba yenu ambaye pia ni baba yangu, ambaye ni Mungu wetu. Bwana asifiwe. Ningeomba unyoshe mkono wako, usalimie jirani yako, mjulie hali, say hi to your neighbor, msalimie jirani yako. And I will not ask you to change your sitting position. Msalimie, mjulie hali. Asante sana. Asante sana. Na it is good to be in the house of the Lord. Bwana asifiwe. Siku ya leo ama Jumapili ya leo ni Jumapili ya wanaume wa kanisa hili. Ladies, can you rate us so far? Ladies, tumechoma. Tumechoma. Ah, good, good. Unajua tukichoma tunaweza nyimwa chakula bwana jioni. So we thank the Lord for the men for coming in large numbers, and we thank the other men who have joined us from Kahawa West and from Balcon that we may worship together. Na mambo bado, hatujamaliza ibada. Mambo bado, mambo bado. We shall have a church council meeting on the 10th of May, that is 2 weeks from now. Kwa hivyo wale ambao ni viongozi wa idara mbalimbali za kanisa hili, tunaomba kwamba tuweze kujiandaa kwa sababu ya mkutano wa idara ya kanisa ama church council tarehe 10 mwezi wa 5. Tunaendelea kupokea watoto, tuko na shule hapa. Wageni wetu, unaona we have a school here. Na tuko na walimu hapa naona. I'll come to Godfrey Mbaya, who is my very good friend from this school here, Green Cottage, ambaye ametuhubiria siku ya leo. Huyu ndiye principal. Kama hamjui, he is a principal of Green Cottage. Najua hakujiintroduce namna hiyo. Nilijuana na huyu mzee akiwa kijana. Akiwa kijana kabla hajamea the white hair. Tukiwa this guy was teaching at KBA. KBA, si ndio? Alikuwa mwalimu mkuu kule KBA zamani sana. Wengi hapa, kuna wengi hawako wamezaliwa, wengine hawako wamezaliwa na wako hapa, na tumejuana na yeye miaka mingi. Thank you so much. Tuko na shule hapa ambao tunapokea watoto wa playgroup na PP1. Ukiwa na mtoto pale wa playgroup PP1, tafadhali unaweza kutembea kwa ofisi kuanzia kesho na katikati ya wiki na mwisho wa wiki utaweza kuhudumiwa na mtoto wako ataweza kupata mahali bora zaidi ya kuweza kusomea. We have some very beautiful classes here. You can pay a visit and see.
what we have to offer. Pia tuko na kituo cha kutunza watoto wadogo ambacho kinajulikana kama daycare. Pia ukiwa na shughuli zako, unaenda kazini, unaenda biashara zako na uko na mtoto mdogo, unaweza kumleta kila siku kutoka Jumatatu hadi Jumamosi saa 12:30 asubuhi mpaka saa 12:30 jioni. Tunakuanga na ushirika wa katikati ya wiki every Wednesday, na wiki hii inakuja 29th tutaongozwa na Zimmerman, tarehe 6 tutaongozwa na Active Faith, 13 tutaongozwa na Bethlehem. Kwa sababu ya muda, hayo matangazo mengine ya Bible reading utaweza kusoma katika mitandao ambayo tumeposti kwa sisi ambao ni washirika. Wakati huu kabla wakati wa kusikiza neno, ningeomba allow me pastor to ask the chairman wa Barcon dakika mbili tu, Mwangangi, chairman wa Barcon, sababu tulikuwa na hao wanaume wote na chairman asubuhi, but I know there are men who did not join us asubuhi. Ingawa after hii ibada tutakuwa na kikao ya wanaume pale tukikula lunch, lakini ingetaka achukue tu dakika mbili aweze kujiintroduce na kusema tu kidogo ya wanaume wa balcony wa hii zone ya Nairobi North, alafu tutaendelea. 2 minutes.
Bwana asifiwe. Kanisa la Kiamumbi Baptist, Bwana asifiwe. Wanaume, Bwana asifiwe. Si ni siku yetu. Barikiwe Bwana na mbarikiwe pia. Mi kwa majina kama vile mwenzangu amesema, mi naitwa Peter Mwangangi. Peter Mwangangi ameokoka, ni mzee. Mungu amenibariki na mke na watoto wawili na akaniongezea wengine saiti wale nahudumia. Saiti ya yote, mimi nimekuja siku ya leo kama kiongozi wa wanaume Nairobi, Nairobi Region. Sasa hii inaitwa Barcon. So I'm the team leader wa men wote wa Nairobi. Leo kama ingekuwa ni sina majina watu wanataka ningeitwa president. Bwana asifiwe. Lakini I'm the team leader. That's the name I desire. Leo tuko Nairobi, this is Nairobi North. Ya hizi majina ukanganya. Tuko Nairobi North Association kwa ajili ya kukutana na wanaume wote wa association, especially the leadership of Nairobi North Association. Na tumefurahia kwa sababu tumefika kwa kanisa la Kiamumbi tukakuta wanaume tayari wamejikusanya, na Mungu awabariki kwa sababu ya ile mipango tumesikia mlikuwa nayo ya kuwa pamoja, mumeitana nayo region ikawa pia ilikuwa imeitana wanaume from the kanisa zingine wakuje tukue pamoja. So hiyo ingine tutaongea tukiwa huko. Najua niko na kuna wale tumetoka mbali, inua tu mkono usisimame. Simama tu, kusimama kwanza. Simama tu kama umetoka Barcon. Yeah, tuko na my secretary na tuko na my vice treasurer tayari wamefika. Kwa hivyo ofisi imeanza kufika na tunashukuru. Kaeni. Hiyo ingine tutaongea tukiwa pale. Nashukuru na nikitoka nyumbani nimekuja na my wife, sisi tunashiriki katika kanisa la Ambassadors Baptist Church. Alinituma na salamu. Mchungaji Pastor Reverend Ngari akanituma na salamu, tuliongea kwa mtandao. Zaidi ya yote tunatoka Nairobi North East Association. Hiyo ndio association yangu pia. Kwa hivyo tunashukuru. Our main aim ni kutembea kwa association zote za Nairobi. Ndio from there tuanze kuongea lugha moja. Unajua nakuja nakurudishia hii. Tuanze kuongea lugha moja kama men. Na tunashukuru kuwa chini ya mchungaji leo wa Kiamumbi ambaye sasa ndiye patroni wetu tukiwa hapa kama men. Asante sana.
Amen. Wakati anasema ako chini ya mchungaji wao, si mimi. Watu wasini confuse. Mchungaji huyo ameambiwa ni patron, ni Pastor Mbuvi, sio mimi.
Okay, wakati huu leo kwaya pia mtarelax, si ndio? Leo kwaya mtarelax, mhudumiwe na wasee. Wakati huu ningetaka kuomba wanaume wa Kahawa West waje hapa watupatie wimbo. Kisha baadaye wakimaliza huo wimbo, nitaomba wanaume wote wote ambao wameketi huko waje hapa mbele, tukue na mass choir ya wanaume wote. Au wakimaliza wanaume wote wa Kiamumbi na wale wanaume wote wako hapo wakuje tuweze kuimba kama wanaume wote kwa jumla. Asante.
Kanisa tunawasalimu hamjambo. Sisi ni baadhi tu ya kikundi cha wanaume wa Kristo wa Kahawa West Baptist Church. Leo tumesema tuwatembelee, tuwajulie hali na tusifu pamoja. Sisi tunashukuru. Asanteni sana, tutaimba kwa pamoja. Wimbo huo unasema nionapo amani kama shwari. Sio tunaujua? Nionapo amani kama shwari. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. E Bwana, himiza siku ya kuja, panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Amen.
Tuwapigie makofi mazuri Kahawa West. It looks like the Spirit of the Lord is moving in this place. That was going to be our song today. It was going to be our presentation today. Sasa imebidi tubadilishe tu saa hii hii sababu that was going to be our song. So tunaenda kuimba ule wimbo unasema uniongoza Mwokozi, ambao pia najua He leadeth me, you know, uniongoza Mwokozi.
Huniongoza Mwokozi, ndipo nami hufurahi. Niendapo popote napo, ataniongoza hapo. Uongoza hunishika kwa mkono wa hakika. Nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Pengine mashakani, nami pengine rahani. Ni radhi cha yoyote, yupo nami
He leadeth me, He leadeth me by his own hand. He leadeth me. He said, for follow I would be by his hands. He leadeth me. Amen. Let's appreciate the man. Ni baraka, ni baraka tunapoona wazee wanaume wakimtukuza Mungu. Nitaomba tuweze kusimama sote tunaposhukuru kwa ajili ya sadaka na pia watoto wetu. Na tuweze kuomba. Mungu wetu, Mungu ishie milele, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ndiposa adhuhuri ya leo tumeinama mbele zako tukisema asante, kwa maana ni wewe ambao umetupatia baraka zako zote. Ni wewe umetupatia uhai, ni wewe umetuwezesha kufika mahali hapa, ni wewe ambaye umetupatia afya njema, ni wewe umetupatia sadaka hizi, na tunasema asante Mungu wetu, kwa maana wewe ni Mungu wa baraka zote. Na adhuhuri ya leo tunakiri ya kwamba ni wewe ambaye umetubariki, na tunazikabidhi zaka na sadaka hizi kwako kwa ajili ya huduma katika nyumba yako. Tunaomba baraka zako kwa kila mmoja wetu ambaye amekuja mahali hapa kwa kujitolea kwake na hata kuja kukuabudu na kusikia neno lako. Tunasema asante Mungu wetu. Asante kwa baraka ya watoto, na hata wakati huu ambapo watoto wetu wanaelekea katika madarasa zao, tunaomba Mungu wetu uwe pamoja nao, unene pamoja nao na uelekeze katika njia zako. Pia tunaombea wanafunzi wetu, wengine wanarudi mashuleni mwao, mashule ya bweni siku ya leo, wengine kesho na wiki ijayo. Tunaomba Mungu wetu uendelee kuelekeza katika njia zako. Hata wanapokuwa katika mashuleni mwao, tunaomba Mungu wetu baraka zako ziwe juu yetu. Na tunaomba kama wazazi utupatie uwezo, utupatie fedha ya kuwalipia watoto wetu school fees na mahitaji yote ambayo wanahitaji, kwa maana ni wewe ambaye unatupatia kila tunalohitaji. Asante Mungu wetu. Hata wakati ambapo tunaelekea kusikiliza neno lako, tunaomba Mungu wetu uweze kunena na mioyo yetu, kunena katika hali zetu na kunena na kila mmoja wetu. Hata kwa mnenaji wa siku ya leo tunamuombea Mungu wetu uweze kunena kupitia kwake. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen, amen. Watoto wetu mnaweza kuelekea. Wakati huu nikichukua fursa hii kumkaribisha mnenaji wa siku ya leo, ndugu yetu Kaberere kutoka Kahawa West Baptist Church. Kama Kiamumbi Baptist Church tumekuwa tukipata baraka nyingi kutoka Kahawa West ambao ni ndugu zetu, na hata siku ya leo tunashukuru tena kwa ajili ya wanaume kutoka Kahawa West Baptist na hata kwa ajili ya mnenaji wa siku ya leo, tukisema asante kwa Mungu kwa maana ni yeye amewezesha kufika hapa. Na wakati huu nitaomba ya kwamba tufungue mioyo yetu, tufungue akili zetu, tuweze kupata neno ya siku ya leo na tuweze kuomba. Mungu wetu, Mungu wa fahamu zote, Mungu wa uwezo wote, Mungu ambaye unanena na unasema ya kwamba neno lako linapokuja linatimiza kusudi lake. Adhuhuri ya leo tunaomba tukimkabidhi mnenaji wa siku ya leo ndugu yetu kwako, tukiomba unene kupitia kwake. Na tunaomba Mungu wetu anaponena aweze kunena nasi na neno lako litimize jambo lile ambalo umekusudia Katika maisha yetu. Naomba Mungu wetu ufungue mioyo yetu na akili zetu tuweze kusikia kutoka kwako, na zaidi ya hayo tuwe watiifu kutenda kulingana na neno. Na katika kila jambo tunaomba Mungu wetu utukufu wote uweze kukurudia wewe. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Kanisa na wasalimu tena, hamjambo. Ni furaha kubwa sisi kuwa nanyi siku ya leo. Tukiwa kama kikundi cha wanaume tulifikiria ingekuwa ni vizuri tushirikiane pia na wanaume wenzetu wa makanisa ambayo yako karibu. Tukafikiria tutaanza na kanisa la Kiamumbi Baptist Church. Tupatane kwa pamoja, tutiane nguvu katika safari hii ya Injili. Kwa hivyo hiyo ndiyo sababu tuko hapa. Tuko hapa kuwatembelea, kutiana moyo katika imani. Hatuna sababu nyingine. Majina yangu ni Eden Kaberere. Kristo ameniokoa, aliniokoa nikiwa kijana mdogo na amenidumisha katika imani. Nina mke na watoto watatu. Hizo ni baraka za Mungu. Na nashukuru. Pia tuko pamoja, niko katika mmoja wa kikundi hiki cha wanaume wa Kahawa West Baptist Church. Huwa tunakutana kama kikundi kwa Bible study every Sunday after the first service kuanzia kitu saa 5. So hawa ndio ambao wamepatikana, lakini kanisa lina kikundi kikubwa cha wanaume. Kwa hivyo tuna furaha sana ambapo tukipata nafasi hii ya kuja kujumuika pamoja. Tulikuwa hapa asubuhi, kwa hivyo kwa wale ambao walipata nafasi, ndugu yetu Godfrey Mbaya alituhubiria kutoka Romans 15:13. Na nimeelezwa kwamba hiyo ndiyo theme yenu, Romans 15:13. Na Romans 15:13 talks about hope and joy and peace in the Lord. It speaks about hope, peace and joy in the Lord. Kwa hivyo ni kifungo kidogo cha maneno, it's just one verse, lakini kina mambo ndani yake ambayo ninafikiri tutapata kuyaona ambayo ni muhimu kwetu sisi kama Wakristo. When all is said and done, these are the two things I will have said by the end of my time here. Number one, that there is nothing hopeless about the Christian life. Kwamba hakuna vile tunaweza kuishi maisha ya Kikristo bila tumaini. Na tumaini yote, all hope is in Jesus Christ. So there is nothing hopeless about the Christian life. The second thing is that there is nothing helpless about the Christian life. Maisha haya ya Ukristo hatuishi bila kusaidiwa, si kwa nguvu zetu peke yetu. We have hope and we have help. Sawa? We have hope and we have help. That there is nothing hopeless about the Christian life and there is nothing helpless about the Christian life. Kifungu hiki ambacho is just one verse ni maneno ya Paulo akiandikia kanisa ambalo lilikuwa mji wa Roma. Alikuwa hajatembea huko, lakini akiandika maneno ambayo ni mengi, ameandika maneno mengi katika kitabu hicho cha Warumi. Anafikia katika this section ambayo inaanza verse 8, na anaeleza wale wa Roma kwamba nyinyi mlikuwa nje ya ahadi ambazo Mungu alipatia Wayahudi. God had made certain promises to Israel. Si tunajua hivyo. Alitembea na mababu zao kama vile mwanzo wao Abrahamu, alitembea na Musa, alikuwa na manabii ambao aliwatuma Katika Israeli. Lakini hawa Waroma walikuwa what we call Gentile. Ni kama wewe na mimi. Wakati Israeli wanapigana kule, wewe sio Myahudi, wewe you are considered a outside the Commonwealth of Israel, a Gentile. Lakini Paulo anawaambia kwamba Kristo ingawaje alikuja mwanzo kwa sababu ya hao Wayahudi, lakini injili yake ilikuwa zaidi ya Wayahudi. Iliwajumlisha Wayahudi na Wayunani, ilijumlisha watu wa mataifa, ilijumlisha sasa hata Wakenya, na ndio maana wewe na mimi tumejumlishwa katika ujumbe huu wa Kristo. So that you and them and me become partakers of this gospel. So Paulo anawaambia sasa nyinyi hamjahesabiwa nje, you are part and parcel of the gospel of Jesus Christ. You are not excluded. Hamjatengwa na injili ya Yesu Kristo. That you are part and parcel of this gospel of Jesus Christ. So anawaambia because of this gospel, kwa sababu ya injili hii ambayo imetuleta sote katika Kristo, we have hope, we have peace, we have joy in Jesus Christ. Apart from the gospel, nje ya ujumbe huu ambao unatuunganisha na Kristo, we have no hope, we have no peace, we have no joy outside of the gospel of Jesus Christ. Kwa hivyo tutaangalia kifungo hicho. Kifungo hicho kinasema hivi. Warumi 15:13. Warumi 15:13 inasema hivi. Mungu wa tumaini, huyu ni Paulo sasa anawaandikia wale wa Roma. Mungu wa tumaini awajaze ninyi furaha yote na amani katika kumwamini, ili mpate kujawa na tumaini tele kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. It's a simple verse. Ati Mungu wa tumaini awajaze nini? Furaha yote na amani katika kumwamini, ili mpate kujawa na tumaini tele kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. So jambo la kwanza ambalo tunaona hapo ni the first statement, Mungu wa tumaini. The God of hope. Kwamba tumaini inatoka kwa Mungu. That is the source. The source of hope is God himself. God is the God of hope. Hauwezi kuishi maisha, yawe ni maisha ya Kikristo, yawe ni maisha ya familia, iwe ni maisha ya kazini, iwe ni maisha ya biashara, ikiwa hauna tumaini. Kwa sababu utakuwa unafanya nini? Si tunaona siku hizi kwa sababu ya kusombwa na mawazo na mambo, watu wanajiua, si ndio? Ukiona mtu amefikia hapo, what does it mean? That they have lost hope. Yaani ameangalia, ameona there is nothing that can ever come out of this. There is no way I can come out of this situation and go on the other side. Lakini ukiwa umesombwa na mawazo sana ama umesombwa na mambo, lakini uwe tu na imani kwamba kwa njia moja ama nyingine that maybe tomorrow will be better than you can go through today. Ukiwa tu na tumaini, hata inaweza kuwa si kubwa, lakini ni tumaini ndogo kwamba kuna uwezekano kesho yangu iwe bora kuliko leo, then that gives you the ability to endure what you are going through. And so while Paul is writing, wakati anawaandikia hawa, kulikuwa na mambo mengi ambayo walikuwa wanapitia. There was persecution, wengine walikuwa wanapigwa kwa sababu ya injili, kwa sababu ya imani yao. So it is not as if they were not going through any challenge. Lakini anawaeleza the source of hope is who? God himself. Kwamba yeye ndiyo kiini ama yeye ndiyo chanzo Tumaini. Na the source of hope is God himself. Ukianza pale katika mstari wa 4 wa kifungu tu hicho, utaona kwamba Paulo anawaambia mstari wa 4 ati kwa maana kila kitu kilichoandikwa zamani, which is the Old Testament, kiliandikwa kutufundisha ili kwamba kwa saburi na faraja tunayopata katika maandiko tuwe na tumaini. So Paul is telling them that what has been written in the writing, in the scriptures. So there are many reasons why the scripture is written. But one of the key reasons is to give you hope. Kwamba kwa kusoma maandiko tutapata tumaini. Because God is the source of all hope. Who is the source of the scriptures? God. So God is communicating this hope through the scriptures. Okay? Kwamba yeye ndiyo chanzo cha tumaini. He is the source of hope. Ameandika, ametupa sisi this hope one kupitia kwa maandiko. Ili tunaposoma maandiko, tunapoona shida mbalimbali ambazo watu wa Mungu walipitia na wakaweza kushinda, basi na sisi pia we get encouragement. Tunasema kama fulani na fulani walipitia hiki na hiki na wakashinda, basi tunapata tumaini. God is the source of hope. He has written to us through the scriptures. He has communicated to us this hope. Okay? Now, how does this hope get to us? How is it applied to us? Maybe this hope is for my brother, it's not for me. Maybe this hope is for my sister. Pengine tumaini hili si langu, ni la. How do I know it is mine? Hii tumaini hili. Kwa sababu tumaini inakuja na furaha, si ndio? Na amani. Hizi zote huwezi, you cannot divorce them. Huwezi kusema, pastor, mimi niko na tumaini, niko na amani. Something wrong. Because they all go together. Ukiwa na imani, ukiwa na tumaini, na kwamba una amani, pia una tumaini na una furaha. Hivi vyote vinapelekana pamoja. Lakini vinakujaje kwako? Kupitia kuamini. So that the agency that works in us to bring this hope, joy and peace is belief in the Lord Jesus Christ. Ni kuamini. Kumwamini Mungu, si ndio? Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi pia. You believe in God, believe also in me. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. So you cannot separate faith in God with faith in Jesus Christ. Jesus Christ said, I and the Father are one. Kwa hivyo Mungu ndiye chanzo ama kiini cha tumaini. Tumaini hii imeelezewa kwetu kupitia maandiko, inakuja kwetu kwa kuamini. Ikiwa hujaamini Mungu, basi utamtumaini vipi? How can you hope in a God you do not believe in? You cannot. Kwa hivyo hii imani inakuja kwetu kwa kuamini. Sawa? Mungu wa tumaini awajaze. Sasa tunakuja kwa kipimo. Tumejua kwamba tumaini hii inatoka kwa Mungu, is the source. Tumejua tumaini hii has been communicated to us through the scriptures. Imekuja kwetu kupitia kwa maandiko. Tunajua tumaini hii imekuja kwetu kwa kuamini. Basi tumaini hii ni ya kipimo gani? Tumaini Amani, furaha. What measure has been given to us? What measure is Paul asking that the God give them? Huh? Verse 13, hapo tu kwa verse 13. Kwamba Mungu wa tumaini awafanye nini? Awajaze. It's how big your heart is, is the measure that God has given, is giving for joy, peace and hope. Ukifungua moyo wako kidogo tu, utapata kidogo. Ukifungua moyo wako kiasi, utajazwa kiasi. Ukiwa hapa maybe kuna, tuseme tu kuna shida ya mafuta, petroli. Alafu tupate tu kwa njia moja kwamba hapa Kiamumbi Baptist kuna container imejaa mafuta. Lakini uambiwe sasa wewe unakuja unajaziwa, kama ni gari uko nayo, kama ni pikipiki, kama ni generator, the only condition ni inajazwa. Sasa what will determine kiasi ambacho utaenda nacho nyumbani? Ni capacity ya kile ambacho umekuja nacho. Ukikuja na pikipiki, sijui ina lita ngapi? Tangi ya pikipiki ina lita ngapi? Tuseme tu ina lita 10. Ijazwe, hata imwagiliwe juu, utabeba lita 10. Ukikuja na generator ya lita 3, itajazwa lita 3. Na hata wakiendelea kumwaga, utatoka la lita 3. Mtu akija na jigari kubwa lina tangi 3, kuna magari yana 80 liters, 80 liters, 80 liters mpaka reserve tank. Huyo mtu ajaziwe, atatoka hapo amejaziwa kulingana na kiasi vile. So it is with this hope, with this peace, with this joy in Jesus Christ. Ukiwa umefungua moyo wako kidogo tu, unapata kidogo. Kwa maana moyo wako una mambo mengi ambayo haujamfungulia Mungu. Lakini ukifungua moyo wako, kipimo gani? Kujazwa. Ndipo anasema jaze ninyi furaha. Awajaze ninyi furaha. To the full measure. Mjawe na tumaini. Ili mpate kujawa na tumaini. So that the measure is to the fullness, overflowing. Na haya mambo yote yatafanyika kwa nguvu gani? Haya yote yatafanyika kwa nguvu za Roho Mtakatifu. So that you have help. Haufanyi haya yote kupitia kwa nguvu zako za mwili. You are not doing this by your own strength. God is the source of all this hope. He has communicated this hope through the Scriptures. This hope is yours by believing. And the measure of this hope and faith and peace and joy is overflowing. And all these things are ours through the power of the Holy Spirit. Mambo haya yote, wewe unaweza kuwa huna nguvu, unasikia uko mnyonge, unasikia haujiwezi, lakini sio wewe na nguvu zako ndizo kupokea. It is by the power of the Holy Spirit that all these things are ours in Christ Jesus. There is nothing hopeless about the Christian life. And there is nothing helpless about the Christian life. God is the source. He has communicated it through the scriptures. It comes to us by believing, and having believed, it comes by the full measure, by the power.
All those good things I have said are only yours if you are in Christ Jesus. Ikiwa maneno haya ninayaongea, wewe kwa moyo wako unajua haujamkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, I wish I can tell you there is a lot of hope outside of Christ. Your hope, my hope are in Jesus Christ. Maana hii yote, the source is God, communicated to us through the scriptures, coming by belief in full measure, overflowing through the power of the Holy Spirit. Kama hujamwamini Kristo, usiende nyumbani leo kama haujampa maisha. Because all hope, all faith, all joy, all peace can only be yours through Jesus Christ. Mwenyezi Mungu Baba wetu, tunakushukuru kwa sababu wewe ndiye mwanzo, wewe ndiyo kiini, wewe ndiyo mwanzilishi wa tumaini, amani na furaha katika Kristo Yesu. Tunakushukuru maana umetuelezea kupitia maandiko ili tupate tumaini na kujazwa kwa imani yetu. Tunakushukuru pia kwamba haujatupimia, umetupa zaidi ya vile ambavyo tunaweza. Overflowing, filled with all joy, peace, hope. Na kwamba haujatuacha peke yetu, you have given us the Holy Spirit who is our helper to work through all this. Tunaweza kuwa kwamba tunapitia mambo mengi na huenda tukawa tunafika mahali ambapo tunakata tamaa, lakini tunaomba kwamba Roho wako Mtakatifu ambaye anafanya kazi ndani yetu azidi kutukumbusha kwamba imani hii yetu ni imani ya Mungu. Maana hujatuacha peke yetu, unatupa Roho Mtakatifu ambaye anazidi kutupa nguvu mambo yakiwa magumu. Na Baba, tunataka kuwaombea ambao bado hawajajuana na wewe, kwa sababu wewe ndiwe unayewaita wote kwako. Tunaomba kwamba utazidi kusumbua roho zao hadi wakati ambapo watapiga magoti yao na kukiri Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tunaombea kanisa hili, tunaombea washirika hawa kwamba wanapoondoka na kuelekea shughuli zao za wiki hii, that they will be filled with all hope, peace and joy in Jesus Christ. For this we pray in Christ's name.
Amen. Let's appreciate our brother even better. Wow. Wow. Asante sana, tumebarikiwa. Hiyo ni sermon ambayo kama umeisikiliza unaweza ipreach. Hiyo point by point. And I hope kila mmoja wetu tumeweza kutoka na kitu. Mimi nimekaa pale nikajiuliza, mimi natoka, mimi capacity yangu ni ya generator ama ni ya pikipiki ama ni kama ya gari ya neighbor yangu hapo penye nilikuwa nimeketi. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kusimama, nitaomba ile worship team ya wanaume wakuja hapa mbele. Biblia inatuambia kwamba kuna wakati mmoja ambapo mataifa yote yatakapokusanyika mbele ya Mungu yakimwabudu, yakiimba na kumsifu. Furaha ambayo tuko nayo, imani tumejazwa, tukiimba mataifa yote yatakusanyika.
Mataifa yote yatakusanyika
Mbele zake Bwana Mwokozi.
Mataifa yote yatakusanyika
mbele zake Bwana Mwokozi,
yakimlilia yakimlilia, yakimlilia
Bwana, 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 haleluya,
Bwana, yakimlilia
A minute, go before the Lord. Just tell the Lord to open your heart. Surrender your heart to Him. Open that He may fill you. Fungua moyo wako, mwambie Mungu aweze kukujaza kwa kipimo ya kukujaza na amani yake na furaha yake, katika kumwamini, katika kukubali neno lake, katika kusema ya kwamba anaweza katika situation yako, ukisema ya kwamba anaweza katika hali yote, ukikubali ya kwamba unafungua roho yako na kumwambia akujaze, akujaze na amani ipitayo amani yote, akujaze na furaha ipitayo furaha zote, akujaze na nguvu ya Roho Mtakatifu uweze kutembea katika maisha ambayo amekusudia katika maisha yako, uweze kupigana vita na kusimama katika Roho ya Mtakatifu, uweze kutembea katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Tuweze kufungua mioyo yetu kwa yeye ambaye ametuita, kwa yeye ambaye amesema ya kwamba atatujaza na atujaze kwa kipimo, tuweze kujaa na amani yake, tuweze kujaa na furaha, tuweze kujaa katika kukumwamini, tuweze kujazwa na Roho wake Mtakatifu, tujue ya kwamba hakuna jambo ambalo ni ngumu mbele yake, hakuna jambo ambalo linamshinda. Is there anything impossible with our Lord? Is there anything too hard to our God? Is there anything that the Lord cannot do in our lives? We are the ones who are restricting Him from working in our lives. We are the ones who are restricting Him from blessing us. His blessings are yes and amen in Jesus Christ. His blessings are for those who trust in Him. He said, I can do all things through Christ who strengthened me. Mungu wetu, tunaomba ya kwamba utujaze, utujaze upya adhuhuri ya leo, utuwezeshe kutembea katika njia zako, tutembee katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Mambo yote ambaye yanatufanya tukose amani tunayakemea katika jina la Yesu Kristo. Nasema ya kwamba sisi ambao umetuita, umetuambia ya kwamba umetupatia amani, si kama vile ambavyo dunia inatupatia amani. Umesema ya kwamba tunaweza yote kupitia kwa nguvu ya Yesu Kristo. Umesema ya kwamba umetubariki na baraka zote hata zilizo mbinguni. Na unatukumbusha ya kwamba wewe ulianzisha kazi nzuri katika maisha yetu. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu. Naombea kila mmoja wetu adhuhuri ya leo ya kwamba wewe ambaye uliyetuokoa, wewe ulianzisha kazi, furaha yako iwe juu yetu. Tuweze kuwa na furaha tunapotumikia katika kanisa lako. Tuweze kuwa na furaha tunapotumikia watu wako. Tuweze kuwa na furaha katika familia zetu. Tuweze kuwa na furaha na amani tunapofanya kazi zetu na biashara zetu. Ya kwamba hata watu wa dunia wanapotutazama wanaona furaha ya Roho Mtakatifu, wanaona amani yako juu yetu, na watatamani kujua matumaini yetu yanatoka wapi. Nasi tutawaelekeza na kuwaambia kwamba matumaini yetu yako katika Yesu Kristo. We love you, Lord. We bless you. Tunashukuru Mungu wetu kwa ajili ya mtumishi wako, kwa kuwa baraka kwetu, kwa neno ambalo ametukumbusha adhuhuri ya. Tunasema asante Mungu wetu kwa wanaume wa Kahawa West. Tunaomba baraka zako ziwe juu. Unawajua katika hali zao, katika familia yao, katika kazi na biashara zao. Baraka zako ziwe juu. Nasema asante Mungu wetu kwa ajili ya viongozi wa Barton Men. Wamejitolea kukutumikia na kuelekeza wanaume wakujue wewe. Baraka zako ziwe juu. Na kama kanisa adhuhuri ya leo tunaomba ya kwamba Mungu wetu, kwa kila mmoja wetu ambaye amehudhuria ibada hii, hata kwa wale ambao wanatutazama online, baraka zako zipitazo baraka zote ziwe juu yetu. Na hata siku ya leo mkutano ambao tunaelekea wakati baada ya ibada hii, Na hata wiki ambayo iko mbele yetu tunaikabidhi kwako, uweze kutubariki na kutuelekeza, kwa maana wewe ni Mungu wetu. Tunakurudishia shukrani zote tukisema asante, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. May the Lord bless you and keep you. May the Lord shine his face upon you. May the Lord bless you in your jobs and in your businesses. May the Lord bless your children and your family. May the Lord bless the works of your hands. And now may the peace of God that surpasses all human understanding keep your hearts and minds in Christ. In the name of God the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen and amen. Surely goodness, mercy shall follow us all the days of our life, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Turn to your neighbor na uhakikishe uko na jirani moja, mbili, tatu. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forever. Amen. Amen.